Tumepata bahati ya kutembelea Konde Gang HQ. Tumeweza kukutana na Ibraah. Sisi wengine ni kwa mara yetu ya kwanza tunakutana na Ibraah toka atoke Marekani. Of course tunataka tupige naye story nyingi. Natambua toka Ibraah atoke Marekani alipopokelewa pale airport, ulisikiza story nyingi, uzoefu wake alipokuwa huko, lakini siku ya leo nataka tufanye kitu cha tofauti ambacho kitakuwa ni mara ya kwanza unakisikia hapa, kwa sababu mengi ameshazungumza. Ibraah, mama vipi?
Bwana fresh na kwaje bro?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa bro.
Maandalizi ya show Homecoming Nangwanda yako vipi mpaka saizi?
Maandalizi yameshafikia asilimia 95. Tano zilizobaki ni kutoka hapa kuwafikia wanamtwara kwenda kuendeleza burudani. Yes.
Okay, na hii inakuwa ni mara ngapi kwenda kupiga show nyumbani katika huu mfumo wa Homecoming?
Homecoming ni ya kwanza na hii ni show ya wanamtwara. Nilitangazaga mapema kabisa, lakini kampuni na wadau tofauti tofauti ikashindikana, wakaniambia bwana tuisitishe kwa sasa hivi, tutafanya kwa muda fulani, itakuwa ni vizuri zaidi. Na huo muda pia ulipofika ikashindikana, lakini pia nilipotoka US nikapata bahati ya kuongea na bro na management nzima, nikamwambia bwana, mimi nataka niende nikafanye show yangu niwalipe wanamtwara, kwa sababu nahisi kabisa nina deni na wanamtwara. Yeah, na imekuwa kubwa sana, so na imani itakuwa ni show kubwa ambayo sijawahi kufanya.
Okay, Ibraah, unafahamu toka utoke Marekani umezungumza masuala mengi sana kuhusiana na show, vitu kama hivyo, watu wengi wamesikia sana, lakini leo nataka tuzungumze tofauti. Ulipofika kule Marekani, katika mazingira, ulifika kipindi cha baridi ama kipindi cha joto?
Zipo sehemu za baridi na zipo sehemu zenye joto, kwa sababu sikukaa sehemu moja, mimi nilitembea sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Okay, na katika kutembea sehemu tofauti tofauti, naamini we ni mwanamuziki na ukienda kule lazima utachunguza opportunities za kuhusu muziki. Angekuwa mfanyabiashara angechunguza kuhusu masuala ya biashara. Naamini wewe ulikuwa umechunguza sana kuhusu masuala ya muziki. Ni sehemu gani ambapo muziki wetu kama ulipata bahati ya kutembelea majimbo mengi, ni jimbo gani ambao muziki wetu wa Kiswahili kule unasikika zaidi?
Ni sehemu nyingi tofauti, kwa sababu hata watu ambao wanafuatilia sana huo muziki wamegawanyika sehemu nyingi tofauti tofauti. Yeah.
Okay, na kuna ugumu wote maybe muziki wetu ulivyosikika kule, kwamba kuna ugumu wote unasikia kiukubwa ama kiudogo?
Yeah, muziki ukifanya muziki mkubwa utasikika kiukubwa, na ukifanya muziki mdogo utasikika kwa udogo. Yeah.
Okay, kwa Marekani tuzungumzie Marekani kiujumla, nafasi ya mziki wetu tukilinganisha na wa Niger, kwa sababu Tanzania tumekuwa tukijilinganisha sana na Niger. Unafahamu hata mtandaoni watu wanasema mbona wa Nigeria wako hapa, sisi kwa nini tusipite hapa? Mziki wetu ukilinganisha na wa Nigeria unaweza kuupa nafasi kwa asilimia ngapi? Tuko sambamba, wametupita parefu sana?
Kila kitu kinaonekana, unajua sio pakubwa sana, lakini wako pakubwa kwa sababu hatujafika bado. Yeah.
Okay, sawa. Wengi wamekuwa wakisema kwamba pengine lugha yetu ya Kiswahili inazuia mziki wetu usitoke nje ya mipaka ya bara la Afrika. Teki yako wewe Ibraah, kwamba lugha ya Kiswahili inatosha ama tuna haja ya kuongeza vionjo vya lugha ya Kiingereza?
Tuna haja ya kuongeza kwa sababu unapotoka nje ya nchi ukienda ukiwaambia watu Kiswahili na wale watu hawaelewi Kiswahili, kwa sababu Kiingereza ni worldwide language bro, na wa Nigeria wanavyoenda kule wanaimba Kiingereza, so inakuwa ni biashara, kwa sababu ni lugha ya biashara. Wanakuwa wanaelewana na wanachoimba watu, ndio maana wanaelewa, wanajaza, wanafurahia muziki hivyo. Kwa so tunahitaji kuongeza vitu vingi zaidi, yes, ili kuwa wakubwa zaidi.
Okay, tuzungumzie uhalisia wa show za Marekani. Ibraah, umeshafika na by the way ni mara yako ngapi kufika Marekani?
Ni mara yangu ya kwanza.
Okay. Nataka tuzungumzie uhalisia wa show za Marekani. Nafahamu kipindi cha nyuma kabla ya hii mitandao ya kijamii, unafahamu watu walikuwa wanasema kwamba wasanii wa Tanzania wanaenda kule wanapiga show kwenye kumbi za Happy Birthday, maybe tajiri kamuita, ni club watu wachache wa Swahili. Kwa hiyo jinsi ambavyo umeenda, wahudhuriaji hadi tunachukua hadi wageni ama ni wale diaspora kutoka Tanzania?
Watu wanakuwa tofauti. Wapo watu ambao wanapenda mziki, wakisikia melody wanacheza. Yeah, wanatamani kuelewa nini unaimba. Yeah, sasa waeleweshe sasa nini unaimba, ndio ili mziki wako uiti dunia nzima, kwa sababu ukiimba Kiingereza unaiti duniani bro. Nyimbo ikiiti hapa Tanzania imeiti duniani.
Okay, na kwa upande wa show, kumbi ambazo tumekuwa zikipigwa kule show, wewe umeenda kule, ni kumbi zile ni kama club ama ni zile arena kubwa?
Inategemea na sponsor kwa sababu mtu unapotoka huko kwenda Marekani, mtu anakuja analipia show kila kitu kwamba bwana, bei yangu ya kufanya show ni hii, hela yangu mimi ninayotaka ni hii, uta accommodate vitu fulani na fulani na fulani na fulani. Mimi mwisho wangu ni hapa. Kwa hiyo wewe hata kupeleke hapo perform nyumbani kwangu, mimi watu wangu waone show, si ameshalipa? Okay. Sawa, na perform show, yeah.
Okay, na nafahamu Marekani kidogo wenyewe wako makini sana kuna sheria zao, hasa kuna ugonjwa wa corona. Kuna namna yote labda sheria za corona ziliathiri show zako kule Marekani, labda ukapata idadi ya watu wachache kutokana na sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuzuia ugonjwa wa corona?
Inategemea kwa sababu Marekani kama hauna, kuna vile vyeti vile cheti ile ya kufanya COVID test. Kama hauna huwezi kuingia club, huwezi kuenda popote. Yeah.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba watu wote wako makini sana kule.
Yeah. Yani sijui nikwambieje, lakini kila ofisi niloenda nimekutana na mtu ana hicho cheti kila nilipofika. Hata club pia mimi kuna siku tulitembelea club moja hivi. Sikupata muda sana wa kutembea kwenye ama vitu, lakini nilipata time nikatembelea club. Nilipofika wakaniuliza, hey, nikamwambia bwana bro, bwana kile kitu changu mimi nimekisahau bwana, cheti changu kanichukulie bwana. Na kwa bahati nzuri pia nilifanya vaccine zote, nilifanya chanjo ya corona.
Okay, tuzungumzie kuhusu ulipaji wa pesa. Nafahamu show za nje na show za ndani hapa kwetu ulipaji wake itakuwa ni tofauti. Show za huko ulipaji wao uko katika mfumo gani? Kwamba unaenda kwenye shows ndo unalipa baada ya kumaliza ama hela unalipwa kabla?
Hapana, mimi hata Tanzania bro, mimi siwezi kwenda kufanya show afu ndo nilipe. Yaani nilipe hapa nakwambia mimi nataka unipangie hichi na hichi na hichi na hichi na hichi ifike hivi ndo nakuja kufanya show. Yeah.
Umakini uko namna gani katika ulipaji? Ni show za ndani ama show za nje? Wapi ambao wako makini sana katika ulipaji?
Watu wako makini tu, inategemea na mimi mtu ambaye unafanya naye biashara anataka nini na nini, umetimiza, tunafanya biashara, usipotimiza hatuwezi kufanya biashara.
Okay. Ibraah, turudi hapa. Nafahamu mlipokuwa kule, sidhani kama mlikuwa mko busy sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course mlikuwa mnaonekana mko busy sana kwenye kazi na kuhakikisha kwamba mnawahi muda husika kabisa kwenda kuna kupiga show. Huku mtandaoni bwana, maneno yalikuwa mengi sana. Nafahamu. Yaani jicho lote lilikuwa huko Marekani. Konde Gang wanafanya nini? Baada ya kufika huko nyumbani na kuanza kupata zile basi update ndogo ndogo, watu walikuwa na snitch kwamba hivi na hivi. Hii hapa katika mziki inakukata tamaa, inakukata ama inakupush zaidi uendelee kufanya mziki zaidi?
Mi bro, katika maisha yangu kitu cha kukata tamaa hicho weka mbali sana na mimi. Yaani mimi ni mtu ambaye sijui nikwambieje. Yaani siwezi kukata tamaa, nakatisha tamaa na maneno ya mtu. Kwani wewe ni Mungu? Unajua safari yangu mimi, njia yangu mimi, akili yangu inawaza nini? Wewe hapa nikuuliza nilipo hapa, unajua akili yangu mimi inawaza nini?
Hata sijui kwa sababu ni siri hiyo.
Huwezi kunikatisha tamaa kwa sababu hujui akili yangu inawaza nini. Yeah.
Sasa maneno kama haya kwamba Ibraah akufanya show kiukubwa, akujaza sana kule, unapoyasikia ama unapomsikia huyu mtu, ni kitu gani ambacho Ibraah kinakujia haraka haraka akili unapomtazama mtu anayeshabikia kwamba Ibraah kupata kabisa watu wengi?
Show mimi nimefanya na show niliyofanya nimeposti. Watu wanaona kwamba watu hao hapo, watu wamejaa. Labda wewe utuambie ulitaka tujaze kwenye nini? Huyo anayeongea atuambie alikuwa anataka tujaze kwenye nini? Yaani tuchukue Tanzania wote waende wakatushangilie Marekani au alikuwa anatakaje? Atuambie yeye, lakini kwa upande wangu mimi naona ni sawa. Yeah.
Okay, hii chuki ambayo Ibraah ipo kwenye mziki, kwa sababu sio siri, kuna baadhi ya watu wanashabikia kabisa, yani wanafurahia kabisa, ukiona sema huyu brother mbona anafurahia, na tatizo gani? Hii chuki ambayo ipo kwenye mziki Ibraah, unapoitazama inakuza mziki kwamba ndo ushindani wenyewe ama kuna namna sehemu ambayo tulikosea?
Yaani hilo ni swali ambalo bro hata wewe unaweza ukawaambia Watanzania kwamba kwa mfano kwenye familia pakatokea mgogoro, panakuwa panajengeka au panabomoka. So ugomvi hauwezi kusaidia chochote wala chuki haiwezi kusaidia chochote, kwa sababu kuna watu wanakuwa wanahitaji kuona mziki unakuwa zaidi. Yeah, unapokuwa na chuki na mtu mbona ziko tunaona, lakini ni sawa. Mimi naona ni sawa kwa upande wangu, kwa sababu nimekuta hizo vitu zinaendelea, you know. Ila ni mbaya sana. Ni mbaya kwa sababu mtu anaweza akasifia kitu kibaya akasema ni kizuri, kumbe ni kibaya. Hakistahili kusifiwa kwa sababu kitaharibu vizazi vinavyokuja.
Okay. Tutarudi hapo. Nataka nikuulize swali kidogo Ibraah la kizushi. Kama utajisikia kujibu basi itakuwa ni vizuri zaidi ukijibu. Kama utajisikia pia utaniambia.
Machawa kwenye mziki waondolewe ama waendelee kubaki?
Machawa.
Chawa kama chawa.
Chawa hafai kubaki. Sasa nabaki chawa anafanya nini? Hatuache watu tufanye mziki eh.
Okay. Naamini katika mziki lazima kuna kukosoana. Msanii mwenzako anaweza kukosoa, anaweza kaa labda msanii ambaye umemtangulia kwenye game ama amekutangulia, kwa maana kwamba mkongwe anapokukosoa, msanii ambaye amefanya mziki kwa muda mrefu anapokukosoa, maybe hata akakukosoa kwa njia ambazo sio sahihi. Ibraah, kuna namna yote ambayo unaogopa kumjibu ama unasema hebu naachana naye? Ukimya wako unakuwa unaogopa kuwajibu hawa wengine ambao wana majina makubwa, ama una respect kwamba huyu ni brother, hebu achana naye?
Nawaga naepuka sana kushughulika na kitu ambacho hakinipi faida katika maisha yangu. Na siwezi kumjibu mtu ambaye naona kabisa ameongea kitu ambacho ni nothing. Alafu hata nikijibu hakiwezi kunipa faida yote. Sasa naongelea cha nini? Yeye mwache aongee, afurahishe jamii, kama atachekesha achekeshe jamii, kama ni yeye. Yes.
Okay, Ibraah, kama nitakuuliza hili swali kwa sababu nafahamu hii ni interview yako, sitaki sana kutajataja majina ya watu, lakini kidogo lazima nitaje sababu ndio kitu ambacho watu wanataka kukisikia, utaniwia radhi sana. Mtu kama Baba Levo, of course anafahamika Baba Levo, amekuwa akizungumza mambo tofauti kabisa na upande huu wa Konde Gang. Mtu kama Baba Levo siku ya leo labda ukikutana naye maybe hata kama ushawahi kukutana naye, ni kitu gani ambacho unaweza kupiga naye story na unaweza kuvumilia kupiga story na Baba Levo ndani ya dakika 10?
Inategemea, yani inategemea nitapiga naye story kuhusu nini. Nitapiga story, yani sijajua ni story za aina gani, lakini kama kutakuwa na kazi, kutakuwa na biashara, tunaweza tukazungumza kwa sababu ni bro. Yeah, mimi namchukulia ni mtu ambaye amenitangulia, ni mtu ambaye kwa upande wangu namuona ni mtu ambaye ni mtu mzima. Yeah.
Na inaweza katokea ukakaa naye ukafanya naye kabisa kazi, akakuapproach Ibraah, kuna sound fulani naitaka kutoka kwako, ukikaa kwenye ngoma yangu itakuwa poa. Inaweza katokea maybe akileta biashara.
Si mchele ndo naongea mpunga. Ni sawa, kama kutakuwa na hela tutafanya. Kwani tatizo ni nini? Tatizo ni hela. Kila mtu anapigana hapa, anapigania tumbo lake, maisha yake yakae sawa, na mziki tufanye mziki mzuri ili watu wazidi kuenjoy.
Okay, sawa Ibraah, tutarudi katika show yako ya Homecoming ambayo inafanyika Nangwanda. Hebu kwanza tuendelee na swala la album. Imeonekana saizi album wasanii wengi saizi wamekuwa wakijitoa wakiandaa album kiukubwa zaidi, na tunaona jinsi ambavyo wanazipromote ni kiukubwa zaidi. Ibraah, mpaka saizi una EP, maybe mixtape ngapi ama album ngapi?
Mimi na EP moja ambayo ni Steps EP na karata tatu pia. Naweza nikasema ni EP pia na EP mbili. Na sasa hivi najiandaa kuachia albamu yangu, na soon tu hivi nitawapostia jina la albamu yangu inaitwaje. Yeah.
Okay, uandaaji wa album kipindi cha nyuma ni kama wasanii walipumzika hivi uandaaji wa album, lakini saizi wasanii wengi wamekuwa wakiandaa album kiukubwa. Maybe watu wamekuwa wakisema kwamba hizi platform na digital za kustream music zimekuwa kama ni soko, kwa sababu kipindi cha nyuma watu wanafanya muziki walikuwa wanaenda kwa mdosi, mdosi anagonga kopi kadhaa ndo wanaingiza sokoni, lakini hizi stream za kustream music, Boomplay, Audiomack huko zinarahisisha sana. Ugumu ambao ulikuwa unauona Ibraah maybe kipindi ambacho unashuhudia blaza zako anafanya kazi na saizi, unahisi utofauti wa uandaaji wa album kipindi hicho ambao ulikuwa unashuhudia blaza zako anaandaa na saizi, tofauti ni upi?
Mimi naona hamna utofauti kwa sababu msanii unapoandaa albamu, si unaingia studio unarekodi albamu. Inategemea tu na uandaaji wako wewe, unataka je mkakae kambi mrekodi albamu? Mnataka mfanye nini albamu yako, unataka uandaeje, uandae vipi? Ila uandaaji ni ule ule tu albamu. Japokuwa kuna albamu mbaya na albamu nzuri. Yeah.
Okay, Ibraah, umepata nafasi ya kuwa kwenye album ya High School ya Harmonize, nyimbo namba 10 Mdomo, kama nitakuwa nimepatia, na ni wasanii wawili tu kutoka Konde Gang. Mara nyingi Harmonize akiwa studio, Ibraah mara nyingi unakuwa unapenda kuenda kwa sababu wewe ndio umepata bahati na Angela kuwa kwenye, ni kwamba unajipenyeza sana ama inakuwa jamaa Harmonize anasema dogo lazima akae hapa?
Kila unajua kila nyimbo sasa, kwa mfano nyimbo ya Angela, Angela ndo msanii wa kike Konde Gang. Ungenipa mimi niimbe kipande cha Angela kweli ningefiti kweli ningekaa. So inategemea tu.
It depends kwa sababu sisi tunafanya kazi na inapofika wakati kwamba mtu anahitaji bwana, hii nafasi nataka kae mtu fulani, lazima atakaa yeye kwa sababu ndo amemuona anafiti kwenye hiyo nyimbo ambayo yeye ameimba. So mimi naona ni sawa. Yeah, na ni kubwa na I appreciate sana. Yeah.
Okay. Watu wanasema kwamba Ibraah kuwa kwenye album ya Harmonize na ni wasanii wawili tu kutoka Konde, Harmonize anampa upendeleo. Maneno kama haya labda maybe unasikia kutoka kwangu na pia mtandaoni hapo. Leo nakwambia hivi Ibraah, watu wanasema Harmonize anakupendelea sana. Unavyosikia hii inakupa wakati gani?
Inabidi ujiulize amenipendelea kwamba nimeharibu nyimbo yake lakini nipo tu au nimefanya vizuri. Kwa sababu kupendelewa ina maana huyo mtu adeserve kukaa pale alipo. Sijui unanielewa? Sasa ndio inabidi ujiulize ile nyimbo nimeharibu, nimefanya vizuri. I don't know, watajua wao wanaongelea, lakini mimi na appreciate kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa, amefanya vitu vingi ndani na nje. Yaani ndani ya nchi na nje ya nchi. So na appreciate sana
Okay, Konde Gang mko wasanii wengi. Ni msanii gani ambaye anapoandaa nyimbo Ibraah unasema lazima niwepo studio nisikilize key zake zinavyopita na mimi labda nipate ujanja? Ni msanii gani ambaye akiwa na rekodi unatamani sana kuwepo studio, wasanii wa Konde Gang?
Harmonize, yeah. Yeah, kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye amefanya vitu vingi, ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anajua, ana uandishi mzuri zaidi. Yeah.
Okay. Ibraah, tuzungumzie kidogo mziki wa mapiano kwa sababu ndo mziki ambao saizi una trend. Watu wasanii wakubwa, Harmonize pia mwenyewe amekuwa akiufanya na umekuwa mkubwa zaidi kwa hapa Tanzania. Kwako wewe Ibraah, hii sound ya mapiano kwa jicho lako maybe huoni kama ina uwa mziki wa Bongo Flava, kwamba wasanii tunakuwa tuna switch kidogo mziki wa Bongo Flava tunauingiza vionjo vingine mpaka tunakosa ile ladha?
Kwani tunachohitaji Tanzania ni nini katika industry? Tunachohitaji ni industry yetu ikue. Yeah. Tunachohitaji sisi katika industry yetu ni mziki ukue. Kwa kama tunachokifanya kinakuza mziki wetu, acha tukue, tuendelee kukua. Yeah. Na kama tunachokifanya kinaua mziki wetu, basi ni lazima kuacha kwa sababu kinaua. Kwa hiyo wewe hapo ndo ufikirie kwamba tunachokifanya kinakuza mziki wetu au tunaua.
Okay, ukiusikiliza Ibraah mziki wa mapiano, kazi unaiona ipo wapi? Kwa producer ambaye anatengeneza beats ama ni kwa msanii yupi ana kazi sana?
Wote wana kazi. Tena sio ndogo, ni kubwa, kwa sababu bro, mziki uko hivi. Ukisema unaimba Bongo Flava, inabidi uzingatie Bongo Flava, uandike topic, kwa sababu mziki ni story. Inabidi uandike topic, mtu ajue bwana huyu kaimba hichi. Na inabidi ukiimba mapiano ujue kwamba huyu mtu kaimbia hichi kitu. Yeah.
Okay. Ibraah, umesema kuna album yako itakuja. Naamini saizi album ya Harmonize ndo kwanza ni ya moto. Sawa, ameiachia akiwa nje, bado hajaiachia hapa akiwa Tanzania, kuipiga promo, maybe listening party. Album yako itachukua muda gani mpaka kuachia hii interview ya Harmonize kuipromote album yake?
Hiyo ni mipango ya management. Management itakaposema sasa hivi ni tayari unaweza kuachia album, nitaachia kwa sababu album yangu iko tayari, bado iko imesha submitiwa, bado tu kupanga tarehe bwana, tarehe fulani tunaachia bwana, siku fulani tunaondoka. Yeah, bado chache sana.
Labda okay. Sawa, Ibraah, labda tuibie kidogo na hiyo labda iwe exclusive kidogo, japo umesema ni masuala ya management. Ni wasanii gani kutoka Konde Gang humo ndani kwenye album yako hawezi kukosa?
Sasa hiyo inategemea. Hiyo inategemea kwa sababu mziki muda wote una change, mziki muda wote unakuwa tofauti. So tuombe tu Mwenyezi Mungu utaviona vitu vyote, kwa sababu nitaposti, siwezi kutoa wakati niko chumbani na vitu vyangu. Nitaposti Instagram yangu ipo, nitaposti, nitawaonyesha wasanii ambao nimewashirikisha, yeah, na mtasikia mziki. Yeah.
Labda kwa nyimbo itakuwa nyimbo ngapi?
Sijajua management inataka ziwe nyimbo ngapi, lakini kwa upande wangu nilipendekeza ziwe kama hata 15 hivi zitakuwa zinatosha.
Okay. Sawa Ibraah, turudi kwenye show yako ya Homecoming Nangwanda. Kwa nini Nangwanda labda?
Ni kwa sababu ni nyumbani, ya narudisha fadhila nyumbani kwa wanamtwara, watu wangu wa nguvu, napendaga kuwaita hivyo. Yes.
Okay. Ibraah, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kuna moja ya interview fulani iliweza kutembea sana.